Swali. Nyimbo zako, swali langu ni fupi sana. Nyimbo zako unavyozitunga huwa zinakuja automatic au kuna kitu unakiona unasema hiki nikikiweka hapa hii nyimbo itaenda? Maana kidogo tuna wanamuziki wengi wapate kidogo kitu kutoka kwako, kwa sababu huenda mwingine anaweza kukutana na wewe akakuogopa kuuliza hilo swali. Mimi ninakuuliza wote wasikie, wapi wao wanapoteleza, wapi wajifunze ili tungo zao ziwe zimeshiba zaidi.
Amen. Bwana asifiwe. Hili swali mara nyingi huwa nalikwepaga kulijibu kwa sababu mimi situngi nyimbo.
Ndiyo. Ehe.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nyimbo anayenipa ni Mungu.
Amen.
Sema tena amen. Maisha yangu yote nina miaka 19 kwenye muziki. Miaka 19. Sijawahi kukaa mezani na daftari nikatunga wimbo. Ila nyimbo zinakujaga kupitia uwepo wa Roho Mtakatifu. Nikikaa nikitulia, mhubiri akihubiri. Mimi hata nikiwa pale leo naweza nikatoka na wimbo wakati Katapila la Yesu linahubiri.
Ndiyo.
Mimi nikitoka hapa naweza nikatoka na wimbo. Kwa hiyo kumsikiliza Mungu au kutulia kwenye uwepo wa Mungu ndio huwa kunaleta nyimbo.
Basi swali langu tena la mwisho. Ni mchokozi sana. Umejisikiaje kuwepo hapa leo?
Nimejisikia vizuri sana kwa sababu mimi ninahudumu mahali ambapo pana watu.
Amen.
Na mahali hapa pana watu.
Amen.
Amen.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Jamani, nimemaliza maswali yangu. Namruhusu ashuke. Na bado mnataka burudani?